Kwenye ngano zangu, mimi kipindi hicho nafukuzana na shetani. Kipindi ambacho natakiwa kumwagilia maji kwenye ngano zangu, mimi kipindi hicho nafukuzana na shetani. Kipindi ambacho nachotakiwa kuweka mbolea kwenye magugu yangu, kwenye ngano zangu, mimi nafukuzana na shetani. Kila kipindi ninachotakiwa kutengeneza ngano iliyopandwa ndani yangu, mimi niko busy na shetani. By the time napokuja sasa kugeuka, ndio nataka kushughulikia ngano. Ngano ilishakomaa na ikadumaa, haina uwezo wa kuendelea kukua. Si mnaonaga saa nyingine mahindi kwenye mashamba ya watu yanakuwa mti umesimama lakini hauna uwezo wa kubeba mahindi. Lakini mti umekuwa ile umekonda, umedumaa, umekonda, umekuwa mwembamba. Matawi kuna vile vidude fulani vinatokaga nini vyeupe kama kamba fulani zitaonekana, lakini kwa sababu hindi lile ama ngano hiyo haina uhai ndani yake, haiwezi kuzalisha kitu kitakachoweza kuzaa. Sasa hii imepelekea kanisa kukaa kwenye udumavu. Ndio sasa kanisa kweli, hata kama udongo umekuwa mzuri, nimeuandaa udongo wangu, nimetengeneza maisha yangu, nikapandiwa udongo, lakini adui alipokuja kupanda magugu, alafu mimi nikaacha kushughulika na zile ngano, nikaanza kushughulika na magugu, zile ngano zitakufa. Na watu wengi sasa hivi, kila mtu ama asilimia kubwa walioko ndani ya wokovu na hata watumishi wa Mungu wanashughulika na namna gani ya vitu vyao vya mwilini vinavyoweza kwenda vizuri. Kila mtu, sisemi kwamba ni dhambi kutoa ushuhuda, kwa sababu Mungu anatubariki katika maisha yetu ya mwilini, na kwa sababu tuko hapa twaishi katika mwili ni sawa. Lakini furaha utaiona ndani ya mtu. Na jana mchungaji Edward alisema yule aliyefukuzwa kazi akawa mgonjwa miezi miwili na akahama kanisa akakaa nyumbani, lakini aliporejeshwa nyumbani uhai ukarudi, akarudi kanisani. Kwamba uhai wetu unaonekana ni pale mahali ambapo ninapoona vitu vya mwilini vikiwa viko vizuri. Sasa hiyo ndio ile inayosema kwamba unang'ang'ana kushughulika na kitu ambacho uwezo huo mimi sina, na hata kama ninao, lakini huo uwezo ambao niliopewa ni kwa ajili ya kuhakikisha ngano yangu inastawi. Ngano ikistawi na ikaendelea kukua na kunawiri, magugu yatabaki chini, yatapoteza nguvu yake. Ndio maana tunasema kwamba shetani sio kwamba hayupo. Wewe mpige shetani unavyotaka, mpige, lakini hutamuua na hautamfukuza. Ukishampiga ukimaliza, ataleta pepo mwingine wa aina nyingine, kwa sababu yuko hapa kuishi mpaka siku yake ya kutupwa jehanamu ya moto. Kwa hiyo wakati mwingine, ndio maana mimi nasema kwamba kuna wakati ambapo mimi namuignore, mimi sikwambii wewe umuignore, mimi nampuuzia kwa sababu nina kazi ya kupalilia ngano zangu, nina kazi ya kutengeneza ngano zangu zistawi, nina kazi ya kumwagilia maji, nina kazi ya kupalilia, nina kazi ya kumwagia mbolea, nina kazi ya kuangalia kwamba ngano zangu zimekaa vipi. Lakini wakati mtu anashughulika na kukimbizana na shetani, hajui maisha yake ya kiroho yamekaaje. Yeye anang'ang'ana tu kumfukuza shetani. Unamfukuza shetani wa upande huu, wa huku anakuja. Unamfukuza wa huku, wa huku anakuja. Unaanza kung'oa magugu mwanzo wa shamba, ukifika mwisho wa shamba, mwanzo wa shamba yamemea tena. Alafu unaporudi tena kule, huku ngano tena zimekauka. So unajikuta unazunguka hapa, ukienda hapa, unazunguka hapa, ukienda hapa. Hayo ndiyo maisha ambayo tunaoishi nayo. Lakini huu mfano ambaye Yesu aliutoa alikuwa anamaanisha kwamba shughulikia ngano zako. Simama, shughulikia maisha yako ya kiroho. Hauwezi kuingia mbinguni kama ngano zako hazijastawi. Na yeye anayeona ustawi wa ngano hizo ndiye anayeweza kujua kwangu mimi kwamba ngano hizi zimefikia wakati ama zimefikia katika hali gani. Shetani anapopanda magugu na mimi nikashindwa kusimamia ngano zangu, kuzishughulikia ngano zangu, kuna vitu ambavyo vinafanyika ama vinazaliwa kule ndani. Usifikiri wakati utakapokuwa unashughulikia yale magugu, shetani atakuwa amelala. Nililala mimi, yeye akaja akapanda magugu, ila yeye halali. Yeye hafanyi nini? Halali.
Na nitakapokuwa nimeng'oa magugu nitalala tena, na nikilala atafanya tena mengine. Lakini anapokuwa amepanda magugu ndani yangu na mimi ninang'ang'ana kukazana na kushughulika na yale magugu, kuna vitu vinazaliwa ndani yangu. Kuna vitu vitakuwa vinazaliwa ndani yangu. Ziko roho, kwa sababu atakuwa anaachilia roho yake kuja na kupata makao ndani yangu. Yale makao yatakayokuwa yamepatikana ndani yangu, vile vitu vitaanza kufanya kazi ndani yangu, na vikifanya kazi ndani yangu ndivyo ambavyo vitakuwa vinaendelea kuua zile ngano, na matokeo yake shamba lile, pamoja na kwamba nimekazana kung'oa magugu, lakini na ngano pia hazitakuwepo kwenye shamba. Kwa hiyo lile shamba litakuwa tayari limebeba nini? Hasara. Kwa sababu ninavyohangaika ama ninavyokazana, ziko roho ambazo mimi nitazitaja chache tu. Ziko roho ambazo zinaachiliwa ili ziendelee kusimama na kufanya kazi ndani yangu, na zitakapofanya kazi ndani yangu zitanizuilia mimi kuendelea kukua. Roho ya kwanza ambayo atakayoiachilia tunafahamu wote ni roho ya kiburi. Yaani hakuna kitu kinafanyika ndani ya mtu bila roho ya kiburi kuanza kwanza. Sababu roho ya kiburi ndio inayotengeneza uasi. Hakuna mtu anayeasi kabla hiyo roho haijaingia ndani yake. Kwa hiyo cha kwanza ni roho ya kiburi inaingizwa ndani ya mtu huyu, na ikishaingizwa ndani ya mtu huyu, kiburi kinamuondolea yule mtu utii. Kiburi kinafanya kazi ya kumuondolea yule mtu utii. Utii kwa Mungu wake. Lakini tukizungumza habari ya utii kwa Mungu wake, utii kwa Mungu umebeba maeneo mengi. Tunaposema inaniondolea utii kwa Mungu, manake nitaanza kuna kumtii yule ninayestahili kumtii. Sasa kumtii yule ninayestahili kumtii, anaweza kawa kiongozi wangu wa kazi, anaweza kuwa ni mkubwa wangu, anaweza kuwa ni mtu amenizidi umri na kadhalika na kadhalika. Sasa mimi namtii vipi Mungu? Ninamtii Mungu kwa kumtii yule ambaye ninayestahili kumtii. Na yule ninayestahili kumtii ni yule ninayemuona kwa macho ya damu na nyama, ambaye ni mwanadamu. Na nikisema habari ya kutii kiongozi, nitasema najipigia debe. Kumtii yule anayestahili kumtii. Huwezi kumtii Mungu usiyemuona. Kama kuna mtu yuko mbele yako unayestahili kumtii na wewe humtii, iko roho tayari inatenda kazi ndani yako na hujui. Hujui. Na hiyo shetani anaipanda kwa sababu ya kuendelea kudumaza yale zile ngano, maisha yangu ya kiroho yasiweze kustawi. Kwa sababu chakula cha kustawisha maisha yangu ya kiroho ni matekelezo ya yale ninayostahili kutekeleza sawa sawa na kanuni za Mungu. Sawa sawa na kanuni za Mungu. Ni matekelezo ya yale ninayostahili kuyatekeleza sawa sawa na kanuni za Mungu. Shetani ni mjanja, tena ni mjanja sana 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 sana. Lakini ukiweza kutengeneza mazingira yako yakakaa vizuri, Bwana atakupa kumjua, na ukimjua utazijua hila zake. Shetani anafanya kazi kwa hila za hali ya juu sana, kiasi ambacho pasipo Roho Mtakatifu kuweza kutusaidia hatuwezi kumgundua. Utakuja kumgundua wakati ashamalizana na wewe, ndio utamgundua. Yaani ashamalizana na wewe, ashafanya kazi yake, ashamaliza, ashakupiga hapo chini. Lakini Roho wa Mungu ni mzuri na yupo kwa ajili ya kutusaidia. Kwa hiyo cha kwanza, kiburi kinaniondoa kwenye utii. Tabaki nasema mimi namtii Mungu, namtii Mungu, namtii Mungu. Unamtii Mungu eh? Unamsengenya kiongozi wako.
Unamsengenya mtu aliyekuzidi umri. Sasa huyo Mungu unayesema unamtii, unamtii kwa sababu zipi na kama nani? Kama yule mtu ambaye umewekwa mbele zako, amewekwa mbele yako ni mzazi, nasema amekuzidi umri sasa. Hata kama sio mama yako aliyekuzaa, hata kama sio babako aliyekuzaa, amekuzidi umri. Ninatii pale mahali nitakapompa heshima yake kama mama yangu sawa sawa na amri ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Waheshimu. Nitamheshimu. Unaweza ukamheshimu mtu alafu kisha ukamsema. Unaweza ukamheshimu mtu alafu kisha ukamfanyia vitu vibaya. Haiwezekani. Lakini hayo ndio tunayoishi nayo. Lakini mtu huyo utamkuta anasema niko kwenye maombi siku 7. Bwana aseme na mimi kuhusu hiki na hiki na hiki na hiki. Aseme na wewe kwanza kwenye kanuni zake. Hicho unachotaka akusikizishe hawezi. Hawezi. Ndio maana mtu anakaa kwenye maombi, atakaa siku 7, akitoka hapo anakutana na shetani mlangoni, kwa sababu ndio aliyekuweko. Yule ambaye ulikuwa unategemea utakutana naye huwezi kumuona, maana hiyo site unaopita sio yake. Uko kwenye wrong site na uko kwenye wrong position. Mahali ambapo ulipo hawezi kuonekana hapo. Kwa hiyo kwa sababu hawezi kuonekana hapo, ataonekana yule anayestahili kuonekana hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. So tunapojifunza ama tunapoangalia kuhusu kutii, ninamtii nani? Mungu anaangalia. Na alivyosema, kwa mfano alivyoweka hiyo amri ya nne, mimi naichukulia tu kama mfano. Alijua kuna watu watahukumiwa kwa amri hii. Lakini duniani walikuwa waombaji wazuri, waliishi vizuri katika wokovu wao, lakini walishindwa kuheshimu wazazi wao, walishindwa kuheshimu waliowazidi umri, walioshindwa kuheshimu viongozi wao, walioshindwa kuheshimu hivyo, walioshindwa kuwatii. Mungu sio mjinga. Mungu sio mjinga. Mungu sio mjinga. Mungu ana kanuni zake ambazo hapiti pembeni ya kanuni zake. Hakai pembeni ya kanuni zake na hafanyi pembeni ya kanuni zake. Mimi hata nikafanya nini, lazima kitu cha kwanza kabisa nikiangalie ni namna gani, mimi kabla sijaingia kwenye maombi, yani kabla sijaanza kutazama na kufikiri kwamba nataka kwenda kuingia kwenye maombi ya kufunga na kuomba, lazima niangalie maisha yangu yanakwendaje na kanuni za Mungu. Kuna watu tutawakuta mbinguni wakiwa walifanya kazi ya Mungu kwa muonekano wao, kwa matendo yao, lakini hawakuweza kuhubiri, hawakuweza kusimama kwenye mimbari na kuhubiri, lakini kwa jinsi walivyoyabeba maisha yao walihubiri. Walihubiri. Na mbinguni tutawakuta hawakupiga makelele kama tunavyopiga sisi. Walikuwa kimya, lakini walikuwa watekelezaji wa kanuni za Mungu na walikuwa waaminifu katika kutekeleza. Ni watu ambao hawakutaka kuona chochote ambacho si kanuni ya Mungu kikifanyika na maisha yao. Utii, kumtii Mungu ni katika haya. Sasa mimi natakiwa, ambaye ndio mtumishi wa Mungu, lazima nijifunze kuzijua na kuzitii kanuni zake kabla sijajua kuomba. Kuna mtu anaelewa anasema nini? Amesema mtumishi Glory hapa, watu wakaambiwa kwamba Mungu anapatikana kwa maombi. Anaonekana sio anapatikana kwa maombi. Mimi nakwambia Mungu anapatikana kwa kanuni zake kama alivyosema. Kabla sijawaza, kabla sijafikiria kwenda kufunga mlango wangu kuingia kwenye maombi, nikazitafute kanuni za Mungu kwanza kama ninaziishi. Ya kwanza ndio hii utii. Kama naishi katika utii wa kumtii Mungu, niangalie wale watu ambao nilioko nao, ndio nitengeneze kwanza, ndipo nikakae kwenye maombi ya kumwambia yeye sasa Mungu ni nini nataka kwake. Lakini nikienda kwake kwa sura hiyo, nimeenda nikiwa mtu wa hatia, na hatia hiyo haiwezi kufungua mlango wowote kutoka kwa Mungu. Mungu ana principles zake, ana misimamo yake bwana. Na ukitaka kuishi vizuri, watu wanapata tabu kuishi kwenye wokovu kwa sababu hawataki kujua misimamo ya Mungu ili waweze kuishi, kutekeleza. Nataka nikuwasaidie kitu kimoja.
Kama unataka kuishi maisha mazuri ya kwenye wokovu, tafuta misimamo ya Mungu katika kanuni zake, uanze kutekeleza. Utaanza kuona maisha yako ya wokovu yanaanza kuwa marahisi. Utaanza kuyaona maisha yako ya wokovu yakianza kuwa marahisi. Utaanza kuona utumishi wako ukianza kubeba urahisi fulani, kwa sababu hapo ndipo anapopita Mungu na ndipo anapokaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninapozungumza habari ya kumtii, lazima utii huo udhihirishwe katika ulimwengu wa damu na nyama na uumbaji wake. Yaani utii huo ufanyike kwa uumbaji wake. Huyo Mungu nayesema namtii, nilimuona wapi mimi? Kama sio uongo. Sijui mtu ananielewa anasema nini. Mimi nisema kwamba nimemsikia Mungu anasema na mimi alafu mimi namtii yeye. Ni nani aliniambia kama huyo anayesema ni Mungu wakati mimi kwenye kanuni siko? Kuna mtu anaelewa anasema nini? Nani alisema kwamba huyo ni Mungu anasema na mimi? Nani aliniambia? Kama sio kudanganya moyo unaoambiwa kwamba ni mdanganyifu na umebeba ugonjwa wa mauti. Kwa sababu unampeleka mtu kwenye kifo cha kiroho, lakini mtu akifikiri yuko hai. Unamwangamiza mtu na kumpeleka jehanamu. Moyo unaoniambia hayo, nijitafute kwenye kanuni zake. Kanuni zake nitazipata, nikazione zinafanyaje kazi, zinasemaje. Kile ambacho mimi sitaki mtu anitendee, kwa sababu kanuni ya Mungu inasema hivi, na mimi nisimfanyie mtu. Sitaki mtu aniseme na mimi nisimseme mtu. Sitaki mtu anifanyie anidhulumu na mimi nisidhulumu mtu. Sitaki mtu afanye na mimi nisifanye kwa mtu. Kwa sababu yale ninayotendea watu, haya nitatendewa. Bwana Yesu, si Yesu alisema? Kwa hiyo nataka nitafute kanuni za Mungu niweze kuzitii. Na kutii kanuni za Mungu si kwa kuzisoma, ni kwa kuzitekeleza. Ni kwa kuzitekeleza katika maisha yangu. Nitaanza, hata mtoto anapoanza anaanza kulazimishwa, mara atazibwa pua, atafanya nini ndio anywe uji wakati anafundishwa. Lakini itafika wakati atakuwa anashika kijiko mwenyewe anakunywa. Kwa hiyo kanuni za Mungu zinawezekana zikaonekana zina ugumu wake, lakini nitanyweshwa, nitabanwa pua hivyo hivyo, lakini mwisho wa kuisha nitashika kijiko mwenyewe, nitakunywa uji wa kanuni za Mungu. Itakuwa sehemu ya maisha yangu. Nitaanza kuishi hivyo, na mwisho utaanza kuona sasa ule wepesi ambao ulikuwa huoni utauona hapo, kwa sababu wepesi wa wokovu wetu uko ndani ya kanuni zake Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Taifa la Israeli walifia njiani kwa sababu ya kukaa nje ya kanuni za Mungu. Wangefika. Wale ambao walikaa kwenye kanuni zake walifika. Kina Joshua na Kalebu walifika. Wale ambao hawakuzimia mioyo yao walifika. Lakini wengine kwa sababu ya kushindwa kushika zile kanuni zake walishindwa kumtii Mungu katika yale ambayo walitakiwa kuyafanya hapo duniani ili waweze kufika kule. Wametumwa tu kwenda kuangalia kule mahali. Wameambiwa nendeni mkachunguze pale mahali. Wamerudi na maneno mengi mengi. Tumeonekana kama wapanzi, tumefanyaje? Tumefanya hivi, tumefanya hivi, tumeonekana hivi kule, tumekuta hivi, tumekuta hivi. Lakini wanasema hivyo huko wamebeba mizabibu mgongoni mwao wanakuja. Yaani wanakuja kuonyesha kile ambacho Mungu alichosema ni sahihi, lakini hawana uwezo wa kukifikia. Hawana uwezo wa kukifikia. Zabibu ziko na tumebeba, tumekuja nazo, lakini tunazifikiaje pale? Na sisi tushajiona kama wapanzi. So utii lazima udhihirike katika ulimwengu wa damu na nyama kwa kufanya kanuni za Mungu. Na kanuni za Mungu sisi wanadamu, yani hizi kanuni zimewekwa kwa ajili ya sisi kuziishi, na ili kuziishi ni kutendeana sisi kwa sisi. Kanuni ya Mungu mimi haiendi kumfaa Mungu kule, inatufaa sisi hapa. Kanuni za Mungu zinatufaa sisi hapa. Na kama siwezi mimi kufanya hayo, hii mshale wa kwanza wa kiburi uko ndani yangu. Kwa sababu kiburi, kitu kinachofanya kwenye kiburi ni kutokutii. Nitadharau na nitajiona kwamba mimi ndio naweza, mimi ndio najua, mimi si ndio nini. Hiyo ndio inafanya hata tuliokoka na watumishi wa Mungu hatuwezi kushuka. Ni kiburi. Kiburi. Na kama siwezi kushuka, kama nitawaona watu kwamba wao wako chini, mimi ndio niko juu, ina maana nimechukua nafasi ya Mungu.
Kama Mungu aliona watu wako juu, yeye yuko chini. Mimi najionaje niko juu? Alijiona yuko chini, ndio maana akashuka chini, akaja akatutafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu mimi naona mimi ndio niko juu, watu wako chini, kwamba hakuna mtu anaweza kunifikia. Mimi nani? Bwana Yesu asifiwe. Kadiri ukikaa kwenye kanuni zake Mungu, kadiri Mungu atakavyokuwa anakuinua, ndivyo utakavyoendelea kushuka chini. Ndivyo utakavyoendelea kushuka. Hiyo ndio kanuni. Na kushuka chini ushuki kwake yeye, unashuka kwa wale watu wake. Watu nao wahudumia wanadamu. Leo mtumishi akishakuwa mtumishi tu, anasumbua, anahangaika. Sikiliza nikueleze. Taka, yani shuka kwa wakati Yesu, nitoe mfano ndio nitoe kwa maelezo nitaka kuelezea. Wakati Yesu alipokuwa hapa duniani akipita kwenye mateso yake, hawakujua kama ni Mungu. Kwa hiyo nafikiri kama wangejua ni Mungu, wangemfanyia waliomfanyia, wasingemfanyia, lakini yalifichwa machoni pao ili kusudi la Mungu liweze kutimilika. Lakini mwisho walikuja kugundua kwamba yeye ni nani. Lakini wakati walipokuja kugundua ilikuwa too late. Kusudi limeshakamilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Amemaliza ile kazi. Sasa unataka kulimaliza kusudi la Mungu vyema hapa duniani, unataka kusimama na kuifanya kazi ya Mungu hapa duniani, ukaige maisha ya Yesu. Hawakumjua Yesu ni nani. Mwache Yesu akufiche yeye, alafu ukae chini kama ambaye hawakujui, kama ambaye wewe sio kitu. Mimi kuna watu ni mpaka wakati fulani ikitokea ndio anasema kwani wewe nani? Kwani wewe ni nani? Kwani wewe ni nani? Kwa nini? Kwa sababu nilishuka nikajificha ndani ya Yesu. Nashukaga najificha ndani ya Yesu. Kwa hiyo hata nitafanya kile yaani nitashuka kabisa, kwa sababu ili nidhihirishe utii wangu kwake lazima niwafanyie wale watu. Na kuwafanyia wale watu ni kuwainua hao watu, wewe ukashuka chini. Kwa hiyo nitatengeneza mazingira ambayo kila mtu ataona kwamba huyu anaweza akapelekwa hivi, akapelekwa hivi, akapelekwa hivi, akapelekwa, akapelekwa hivi, lakini mwisho ndo anakuja kushtuka, kumbe huyu sio yule ulikuwa tunafikiria ndiye. Lakini by the time anakuja kushtuka, mimi nimemaliza kazi. Na ninapokuwa nimeshamaliza kazi, nina credit yangu mbele za Mungu kuhusu utii. Nimeshinda kiburi. Huwezi kushinda kiburi kwa maombi. Kiburi unashinda kwa matendo ya utii katika kanuni zake. Yesu alishinda kiburi kwa utii wa matendo. Akaacha enzi na mamlaka, akaja duniani, akamtumikia mwanadamu asiyefaa na kustahili, na akamfanya mwanadamu awe ndiyo juu, awe ndiyo king, yeye ndo akawa mtumwa. Lakini kumbe yeye ndio mfalme na mwanadamu ndio mtumwa. Lakini by the time anakuja kurudi, amemaliza ile kazi, ndio watu wanabaki kushangaa na kuhaha. Habari ya mjini ikawa ni habari za Yesu. Jamani, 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 yule mtu aliyekufa, jamani amefufuka, jamani si nini? Nyinyi hamna habari, kwani mko mji gani jamani hamjasikia habari hizi? Maana zilienea. Lakini alipokuwa hai walikuwa wanamkebei. Kila anayekuja kwake ni kwa sura ambayo sio ya kumtambua ama kumtambulisha wadhifa wake. Lakini mwisho wa kuishi, kazi aliyoifanya, utii kwa baba yake ulitambulisha wadhifa wake kwamba yeye ni nani. Na baba yetu wanafikiria kwamba afadhali basi hata alishafufuka tukaa naye, ndio wanashangaa huyo anaenda zake. Kazi amemaliza. Alimtii baba yake kwa kuyafanyia kazi yale alitakiwa kuyafanyia kazi kwa wale waliokuwa wamekusudiwa. Asingeweza, Yesu angeweza kusema kwamba mnajua babangu hivi, mnajua mimi ni Mungu, mnajua, angeweza. Na angeweza kutumia power zozote ambazo angeweza kutumia kwa sababu alikuwa ni Mungu, lakini haikustahili kwa wakati huo. Alivaa mwili wa dhambi, kwa hiyo alikaa kama mwanadamu na akakubali kuishi kama mwanadamu. Akala hicho chakula chao cha huko. Kama ni huku tungesema alikula ugali na marage na dagaa na mambo mengineyo, lakini akala chakula chao cha huko alikokuwa anaishi, akaishi kama wao. Tena mbaya sana, hata mahali pa kulala alikuwa hana mahali pazuri pa kulala. Mbaya sana, hata kaburi la kumzika alipewa. Hakuwa na kitu, alikuwa kama alivyo, lakini alikuwa na hazina iliyosheheni ndani yake ya kuukomboa ulimwengu.
Na katika ile shehena ilikuwa imesheheni ndani yake, ndio walipatikana kina Petro, ndio walipatikana watu, na leo sisi tumepatikana kutoka kwenye ile hazina iliyokuwa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Alimtii Mungu kwa kuonyesha utii wake kwa Mungu kwa wale watu ambaye Mungu aliwaweka chini yake, yaani chini yake ili aweze kuwahudumia. Kwa hiyo kiburi tumeona inazaa nini? Kutokutii. Itanifanya nisitii. Andika Yeremia 22 mstari wa 21 na 22. Yaani mimi leo sisomi maandiko, maana hata huo muda wenyewe siuoni. Utaandika, utasoma mwenyewe. Yeremia 22, 21, 22. La pili, kiburi kinazuia kumsikia Mungu. Kiburi kinazuia kumsikia Mungu. Kiburi kinazuia kumsikia Mungu. Kinazuia kumsikia Mungu. Na tukisema kumsikia Mungu, Mungu anasikilizwa kwa njia nyingi. Hata hapa Mungu anasema. Ndio maana tunakuaga very strict tunapo masuala ya ibada, kwa sababu wakati Mungu yuko kazini hatutaki movement. Sisi tunajua watu wa hapa, hatutaki mambo ya kuzurura zurura. Huyu mara anafanya hivi, huyu anafanya hivi. Wakati Mungu, wewe unatakiwa kumsikia Mungu, alafu wewe una biashara zako ndani ya kanisa. Kwa hiyo kiburi kinazuia mtu asimsikie Mungu, kwa sababu kinaondoa heshima ya Mungu ndani yako, kwamba huwezi kumheshimu kwamba huyu anayesema ni nani. Kwa hiyo unakuta labda ni mimi ndio nimesema madhabahuni, wewe utaniona mimi, hauwezi kumuona Mungu anayesema na wewe. Na ikishafikia hatua hiyo ya kuto kumuona Mungu anayesema na wewe, lile linalosemwa haliwezi kufanya kazi kwako, kwa sababu haujalisikia. Utalisikia na kulielewa endapo utatambua limetoka kwa nani. Utalisikia na kulielewa endapo utatambua limetoka kwa nani. Na utatambua limetoka kwa nani wakati utakuwa msikivu kwake. Wakati utakuwa msikivu kwake. Kwa hiyo wakati Mungu anasema ni kwenye Biblia, unakuta mtu amekaa anasoma Biblia na simu iko hapo, anasubiri nani atapiga simu. Huyo mtu hayuko tayari kumsikiliza Mungu. Ama anakuta watu wako kwenye ibada, eti mtu yuko kwenye ibada alafu ana ahadi na mtu amemwambia nitakupigia saa 5. Na unajua utakuwa kwenye, na simwambie kwamba saa 5 niko kwenye ibada, usinipigie mpaka saa 7 ama saa 8 ama saa 9. Unajua utakuwa kwenye ibada. Alafu unaweka simu yako mfukoni, kama ni mwanamume anaweka mfukoni na vibrate, ili akifika saa 5 ajue kwamba amepigiwa. Unamwona huyo anaanza kuchomoka. Anaenda nje kwenda kuongea. Ni kiburi. Umemheshimu huyo kuliko huyu ambaye alikuwa amesema naye. Alafu na mtu anasema kwamba mimi namsikilizaga Mungu. Mungu akisema huwa anafanya. Mmoja akaniambia, nikamwambia wewe mjinga sana. Nilikuwa nampa maelekezo ya kazi. Ananijibu jeuri, ananijibu jeuri, ananijibu jeuri. Nikamwangalia, nikamwambia alo, hivi Mungu akisema na wewe akatoa sauti yake pa ukamsikia tu sauti yake anasema na wewe, anakuagiza kitu utafanya? Akasema Mungu akisema nitafanya. Akasema nani anasema na wewe sasa hivi sasa? Sasa ni nani anasema na wewe? Wewe huyo Mungu unataka kumsikia wewe. Unataka aje na nguru? Unaona ujinga huo? Mungu akisema nitamsikia. Mungu akisema nitamsikia. Kwa hiyo yule ambaye Mungu amemweka aseme na wewe ni nani? Si Mungu anasema kupitia yeye. Hiyo ndio inafanya watu hawakui kiroho. Watu wanakaa ndani ya kanisa wakiondoka wako vile vile, kwa sababu hawamjui anayesema nao ni nani. Kiburi kimewafanya hawamsikii Mungu akisema. Akiwa anasoma Biblia hamsikii Mungu. Akiwa yuko kanisani hamsikii Mungu. Mimi jamani, mimi kwanza hata kwenye wakati wa kuabudu, mimi sitakagi mtu anisumbue kabisa. Najua kabisa kwamba huu ni wakati wa mimi kufanya business yangu na Mungu ya ibada. Sitaki usumbufu na mtu awaye yoyote. Nakuwa niko makini katika eneo hili. Hata kama nasikia kujisaidia, kwanza nitasahau. Nitakuja kumbuka wakati nimemaliza. Ndio nakuja kushangaa nitakaposikia tena nasema hivi mimi nilisikia saa ngapi kujisaidia? Ni kabla sijaingia kwenye ibada. Naweza nikaingia kwenye ibada nasikia kujisaidia, alafu nasema nitaenda, alafu nasema nashangaa nimemaliza ibada, masaa yamepita nikiwa nimekaa hapa. Yamepita. Lakini kuna mtu hapa Atatoka mara tatu anaenda kujisaidia. Sijui mna matatizo gani watu. Kiburi kinakuzuia usimsikie Mungu. Wakati mwingine ni shetani anafanya hayo. Ndio maana tunajifunza. Anawekeza vitu. Anajua sahihi kinachotoka kitamsaidia huyu mtu, na ili abakia kuwa mtumwa wangu, wewe hujui unasikia kujisaidia wewe, wewe hujui unasikia mikojo wewe, wewe hujui unasikia mikojo wewe. Huyo mtu namna. Akirudi hapo anamwambia unaweza ukaendelea kukaa sasa, maana kile ambacho kingekufungua hakiko tena, kishapita. Unabaki kuwa kapi ndani ya kanisa. Kama unakuta watu wanazurura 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 wanazurura. Mimi niseme kama kweli unataka kumsikia Mungu, wewe fanya mimi nimesema Jumapili, hata mimi sinywagi chai Jumapili, sili, nina kanuni hiyo mimi silaji mpaka nikitoka kwenye ibada. Na ajenda moja tu nikiamka mimi kanisani. Sikwambii usinywe chai wewe sasa. Mimi nakueleza mimi. Sinywi, nikiamka ajenda yangu mimi ni kanisani. Mpaka nikimaliza ibada, nikitoka kwenye madhabahu ndo naweza nikaweka kitu tumboni. Hiyo ndio kanuni yangu. Muda mrefu nakaaga hivi. Na hakuna siku nimesikia njaa. Mpaka nasahau, sehemu zingine nasahau kabisa. Kwa sababu yeye ananijaza. Sasa tengeneza mazingira yako wewe. Unasumbuka sana. Jumapili asubuhi lazima upike chapati ndio unywe chai. Kwani usipopika hizo chapati ukanywa chai utakufa? Kufi. Tengeneza mazingira yako, uhakikishe kwamba saa 2:30 niwe nishafika pale. Malaika wa ibada akianza, na mimi nataka kuingia kwenye utukufu. Pika chapati zako kila siku Jumapili na ukanunue sasa. Ama ukanunue maandazi, ama ukanunue mkate basi. Useme Jumapili jamani, hapana. Shetani hawezi kunifunga goli. Mimi nataka saa 2:15 niko kanisani. Nyie watoto mmesikia? Nyie wamama wenye watoto. Watoto mmesikia eh? Saa 12 dada hakikisha watoto na waandaa. Mbona wanaamkaga siku ya shule? Kwa nini Jumapili ndio unasema kwamba ni watoto? Mbona siku ya shule wanaamkaga? Wakitakiwa shuleni saa 12 nitawaamsha na wanaenda shuleni. Mbona mbele za Mungu ndo mtu anasema ni watoto? Jamani wamekuwa wazito, wamenichelewesha. Wamekuchelewesha wao, wewe kuja kanisani. Ila wao hawako tayari kuchelewa kwenye masomo yao. Sasa uone hiyo sasa ni contradiction ya hali ya juu sana. Shetani yuko kazini. Kumsikia Mungu, shetani anatengeneza mazingira ya namna yoyote atakayoweza kuhakikisha kwamba humsikii Mungu. Haumsikii kwa jinsi yoyote ile. Sasa akishaweka kiburi ndani yako, ameufunga mlango. Hautamsikia akisema, na vingine ni kama hivyo ninavyosema, kuna vitu anaendelea kuvifanya ndani yako ili kuzuia usimsikie hata katika wakati wowote. Yamkini siku hiyo Mungu alikuwa amepanga kuja kukutana na wewe. Unakuja. Mimi kuna watu unakuta Bwana alishasemaga na mimi kule. Ananiambia kwamba leo fulani hivi na hivi. Alafu unashangaa saa 4 saa 5 ndio unaona mtu anaingia kanisa. Na Bwana alisema asubuhi ndio nataka kukutana na huyo mtu. Si siku yake imeenda hiyo, sasa imepita. Utakiona tena wapi?